Habari mpishi, karibu sana kwenye channel yangu. Natumaini ulisha subscribe, lakini pia una comment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupika makaroni au tambi kwa njia rahisi sana bila kutumia nyama. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video yetu, na utahitaji maji ya moto, yani utachemsha maji yako jikoni, na baada ya hapo utayatia chumvi, lakini pia unaweza ukaongeza mafuta kama utapendelea, na utaruhusu maji yako kuendelea kuchemka. Na baada ya hapo basi utaenda kuweka tambi zako au makaroni yako. Hakikisha unaweka maji mengi, maji ya kutosha kama hivyo unavyoona, yani maji yako yazidi tambi au makaroni. Na baada ya hapo basi utaweka makaroni yako au tambi zako kama hivyo unavyoona, na utaruhusu tambi zako au makaroni kuweza kuiva. Hakikisha haziivi mpaka mwisho, yani ziive mpaka nusu na robo, yani karibia kuiva hivi, na kisha utazitoa, utachuja maji yote na utaendelea na hatua zingine kama hivyo unavyoonekana hapa. Kwenye jiko lako basi utahitaji mafuta na utatia kitunguu na utakaanga kwa muda kiasi kutegemea na jinsi unavyopenda wewe vitunguu vyako kuwa. Na baada ya hapo basi utaongeza kitunguu saumu kama unapenda, lakini kama upendi unaweza pia usiongeze, ila ni nzuri sana, inasaidia kuleta ladha kwa sababu tayari kama hivyo unavyoona hatutumii nyama. Kwa unahitaji makaroni yako au tambi zako kuwa tamu. Baada ya hapo utaongeza sosi yako ya nyanya. Na kama hujui jinsi ya kutengeneza sosi hii, nitaweka video kesho ambayo itaonyesha jinsi ya kutengeneza sosi kwa njia rahisi ili unaweza kuitumia wakati wowote unapohitaji kupika. Kisha utaongeza viungo vyovyote unavyopenda. Mimi naongeza curry powder tu kwa sababu sitaki viungo vingi kwenye tambi zangu. Baada ya hapo utaweka nyanya ya kopo. Hii ni nzuri sana, hakikisha unaweka sababu itasaidia sosi yako kuwa nzito na kuwa tamu zaidi. Ni nzuri sana hii, hakikisha unaweka, itasaidia tambi zako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na utaona mabadiliko. Ni nzuri sana kwa ajili ya sosi hii ya tambi. Baada ya hapo utatia chumvi na utaendelea kupika mpaka mchanganyiko wako uweze kuiva vizuri. Narudia tena, tumia nyanya ya kopo kiasi. Hii ni nzuri sana sababu kama unavyojua nyanya ya kawaida inakuwa haishiki vizuri, yani sio nzito, haishikani vizuri, lakini hii itasaidia sosi yako kuwa nzito. Baada ya hapo utatia yote ulionao, yani supu yoyote ulionao, iwe ya kuku iwe ya nyama utaweka, lakini kama huna unaweza ukatumia kidonge cha supu, haina shida kabisa. Hii itasaidia pia sababu tayari hatuweki nyama, hatuweki chochote, itasaidia tambi zako kuwa na ladha nzuri. Lakini pia unaweza ukaweka supu kama hivyo, na pia ukaongeza kidonge cha supu na ukaruhusu sosi yako kuweza kushikana vizuri kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo utaenda kuweka cream yako ya maziwa. Weka kiasi chochote cha cream ya maziwa unavyopenda wewe. Unaweza ukaweka nyingi, unaweza ukaweka kidogo zaidi, maamuzi ni yako. Na baada ya hapo basi ikishachemka vizuri, utaenda kuweka tambi zako au makaroni yako. Na ni rahisi kama hivyo unavyoona. Weka makaroni yako na uanze kuchanganya vizuri kuhakikisha sosi yako imeingia vizuri kwenye makaroni yote. Na utachanganya kama hivyo, ni rahisi kama hivyo unavyoona. Lakini pia unaweza kuweka pilipili mtama. Pilipili mtama ni nzuri sana kwa ajili ya makaroni ama tambi na itasaidia pia ladha kuwa nzuri zaidi. Kama hivyo ulivyoona basi ni njia rahisi sana kuweza kupika tambi au makaroni na utafaidi sana, utaenjoy sana. Gharama ni ndogo lakini pia ladha ni tamu sana, wala huhitaji nyama ukitumia resipi hii kupika tambi zako au makaroni yako. Naomba nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe kwenye channel yangu, lakini pia nikukumbushe kulike na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Na tambi zako zikishachanganyika vizuri kama hivyo, utaweka siagi ama bata kiasi kidogo kama hivyo. Changanya vizuri kuhakikisha imeingia kwenye tambi zako zote au makaroni yako yote. Hii itasaidia ladha kuwa maradufu.